Hapa ni TWM na mimi naitwa Ronny Nyombinyo aka Kantu. Bana, leo mkutembea tembea zangu nini wanasema mkotembea ndo mkopata. Leo nimetembea nimempata blaza yangu Bobo hapa. Nataka kwanza tupige naye mastori moja mbili tatu. Blaza, mambo vipi blaza?
Fresh.
Siku nyingi bro.
Salama.
Kwa mara yako ya kwanza kabisa kuonekana kwenye TV yetu TWM. Lipi kwanza la kutuambia kwanza la kwanza kabisa?
Cha kuambia ni kuwa hii TV ni ya kwetu na wazidi kufuatilia TV yetu kwa sababu inaleta update za hapo nyumbani.
Asante sana.
Yeah.
Asante. Blaza, cha kwanza kabisa ambacho tungetaka kujua kwa nini tunamuona Blaza yupo Dar es Salaam sasa hivi. Kwa nini amchukue Dogzuu na wewe ubaki? Kwa sababu walivyoenda wote tulikuwepo hapa Blaza. Vipi?
Kilichowapeleka kule ni kazi.
Ndio.
Basi na ujue wakienda Dogzuu na Nyago itakuwa kazi inawahusu mimi na kwa hiyo ilikuwa vizuri sana au mimi sikupendelea sana kwenda kwa sababu nilikuwa sina kitu cha kwenda kufanya.
Ndio.
Tusikuwe tunaenda kujazana tu ili tuwe na sifa tu muda wote wakati hatuna kitu ambacho tumefanya.
Mm. Mm.
Hela ambayo tunaitumia ni hela yetu ambayo tunaitafuta sisi wenyewe.
Asante.
Kwa kuitumia ovyo hatufai kuitumia hilo jambo sana. Yes.
Watu wengi walicomment kwamba kwa nini aende na Dogzuu na wakati anamwacha mdogo wake. Inaonekana zaidi sana anapendelea Dogzuu zaidi kuliko wewe blaza. Hii kitu tuambie inakaje?
Sio kupendelea, ni mawazo ya watu. Hata ningeenda mimi angebaki Dogzuu angeongea hivyo hivyo.
Ndio.
Hata ningeenda mimi mwenyewe wangeongea hivyo hivyo kwa sababu hawajui ambacho kinaendelea na ambacho mimi nataka kifanyike. Si hela tunaitafuta wenyewe, kwa hatutaki kuitumia ovyo. Sawa.
Asante sana. Pia kuna kibao ambacho ulipiga siku hizi mbili tatu hapa ulipiga. Tuliona kibao kimetembea sana. Vipi tofauti na kile kibao kwanza? Kuna kingine ambacho unaandaa tofauti na kile kwanza?
Itabidi kwanza niwaletee video ya kile kibao afu ndo tujue tunawaletea nini.
Ndio. Ndio.
Sawa, kitu kama hicho.
Video lini?
Video sijacompose, lakini tuko kwenye mpango.
Nabo hawajaolewa vizuri, lakini walijilinda
Unajua mimi nina nyimbo mbili. Kuna nyimbo ambayo nilifanya na Sabrina,
Mm.
na kujua unyumba ni nini, lakini nyie vijana wa leo hamuna hapo.
na kuna nyimbo ambayo nimefanya mimi mwenyewe. Sana nafikiria kwanza kufanya video ya ile Sabrina, alafu ndio
Wanapenda choo ndogo sana. Napenda choo ndogo.
Mm.
itakuja kufanya video ya ile ngoma nyingine.
Hata mwanaume hata kubali we mke wake asikie huko naenda choo ndogo, na mwanamke atakubali asikie bwanake anaenda choo ndogo, lazima bunyumba buvunjike.
Asante sana. Pia vile vile kuna tetesi ambazo zinatawala sana hapa mtaani kwetu. Unajua kuna watu ambao wanaongea sana wewe na Sabrina. Hichi kitu ningependa zaidi sana nigusie hapa. Wewe na Sabrina kuna watu ambao wanasema sana kuhusiana na mahusiano yenu. Wanasema kwamba Sabrina ni mtu ambaye ana date sana na wanaume wengi. Hichi kitu wewe unakipokeaje?
Labda aliwahi kudate na wanaume wengi, lakini nahisi kwa sasa mpaka sasa kila mtu anajua yuko na nani.
Ndio.
Ukitafuta yule mwingine utakuwa ni wa zamani.
Itakuwa ni wa zamani.
Lakini kwanza nilionaye yupo na huyo tu na hakuna mpango wa kuachana naye mpaka siku nakuja kumuoa anakuwa mke wangu halali.
Asante. Hatari. Kwa hiyo mnaandaa ndoa wewe na Sabrina kifupi.
Yes. Nahisi utafurahi sana kwa sababu na kitu ambacho nakuomba na kupropose. Namshukuru Mungu sana akiwezesha kamilisha hilo jambo.
Asante sana. Tofauti na Sabrina, hapo nyuma hapo awali ulikuwa na nani? Unaendelea ulikuwa una date na nani?
Sijui nyuma gani ambayo unasema baada ya Sabrina nilikuwa
Nyuma ya Sabrina, baada ya Sabrina ulikuwa watu gani hapa mbele yake?
walikuwa watu wengi ambao pengine hata nikiwataja si watu ambao walikuwa wanajulikana social media.
Ndio.
Ni watu tofauti, hata nikikwambia utakuwa humjui, sawa.
Kwa hiyo Sabrina ni mtu wa kwanza kujulikana kwenye social media nini, kuonekana onekana sana, kutongoza msanii. Wewe ni mpenzi wako wa kwanza yani, tuongee.
Sio mpenzi wangu wa kwanza, lakini alikuwa ni mtu ambaye nilipenda sana na nikaamua nimuonyeshe kila mtu kuwa roho yangu iko na.
Asante sana. Vipi kukijitokeza mwingine kijana ambaye anaongea kwamba bana mimi nina date na Sabrina sasa hivi, alafu Sabrina akaweka kiuficho yani kiivo.
Yes.
Vipi akijitokea kwa muda huu utachukua maamuzi gani?
Yeah, unaona mpaka unafika unafichwa na mpenzi wako, kuna namna fulani ambayo wewe hujakamilika kuwekwa wazi.
Ndio. Mm.
Kuna ule ambaye anawekwa wazi ana vigezo vyote vya kuwekwa wazi.
Asante sana. Labda unaweza kuwa na lipi la kutuambia sisi kama TWM ili tuendelee kuwafuatilia popote pale mlipo, na pia mashabiki wako na mashabiki wetu waendelee kukufuatilia wewe kama blaza yetu Bobo.
Kitu cha kuambia ni kuwa harakati zote ambazo zinaendelea hapa kambini huwaga zinarushwa kwenye social media zetu, TV kama hivi unaweza ukasikia taarifa, ila kwa undani sana unapata kwenye TV, kwa sababu sio wote ambao tunaishi humu.
Asante.
Kwa ambao wako mbali huko, wapo nje ya nchi, kwa ambao wako Marekani. Kwa akitaka kufuatilia kitu kwa kina, anakuja hapa kwenye TV atapata update zote, ataenjoy.
Asante. Wewe kama blaza yetu Bobo, lipi la kuambia watazamaji wa TWM na pia mashabiki wako?
Yeah. Watu ambao wananikubali wasubirie tu kideo ya mimi na Sabina ya ngoma Nice Cup. Najua mmeenjoy, mshasikiliza sana wote, inabidi tufanye na kideo. Kideo kitakuja hivi karibuni, mtaenjoy. Na hii TV ni ya kwetu, msisuse kama hujasubscribe utakuwa unapitwa na mambo mengi sana.
Asante.
Fanya hicho kitu uwe kijana mjanja mjanja hivi, yani mtu fulani Mnyamwezi.
Asante sana. Sipo sana.
Yes.
Asante sana. Eh bana, hii hapa ilikuwa TWM na mimi naitwa Ronny Nyombinyo. Nilikuwa na brother Bobo hapa tunapiga zetu ma story mwanangu. Na wewe ukihitaji zaidi, kwa hiyo subscribe hapo na ulike na comment mwanangu. Kwa sababu usipofanya hayo mambo, sijui kama utakuwa unatupata zaidi. Kwa hiyo utakuwa unapitwa na vitu vingi. Kwa hiyo fanya hicho kitu chap chap. Eh bana, nyuma ya kamera ni Flo. Eh bana, asante sana kwa kutufuatilia mwanzo mwenga.